Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba Yetu Anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Januari 12, somo lisemalo basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi ya leo tunapoenda kusoma neno lako. Kuwa pamoja nasi, fungua mioyo yetu, ni katika jina la Yesu, amen. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Waebrania 4 mstari wa 16. Yesu anajua mahitaji ya watoto wake na anapenda kusikiliza maombi yao. Hebu watoto na waufungie mbali ulimwengu na kila kitu ambacho kitawavuta mawazo yao kutoka kwa Mungu, na hebu na wahisi kwamba wako wao peke yao na Mungu, kwamba jicho lake linaangalia ndani kabisa ya moyo na kusoma shauku ya roho, na ili waweze kuongea na Mungu. Katika imani ya kujishusha, unaweza kudai ahadi zake na uhisi kwamba japo kuwa unaweza kutokuwa na kitu ndani yako kukustahilisha kuweza kudai fadhila za Mungu, kwa sababu ya wema na haki ya Yesu, unaweza kukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri na kupata msaada wakati wa uhitaji. Kuna kitu ambacho kinaweza kuifanya nafsi imara zaidi kuweza kuyapinga majaribu ya shetani katika pambano kuu maishani, kama kumtafuta Mungu kwa unyenyekevu, ukimimina roho yako mbele yake katika kutoweza kwako kote, ukitarajia kuwa atakuwa msaada na mlinzi wako. Kwa imani na matumaini ya mtoto mdogo, unalazimika kumjia Baba yetu wa mbinguni, ukimwambia mahitaji yetu yote. Yu tayari daima kusamehe na kutusaidia. Utoaji wa hekima ya Mungu hauwezi kuisha, na Bwana atatutia moyo kuichota kwa kiasi kikubwa. Uhitaji ambao tunapaswa kuwa nao kwa ajili ya baraka za kiroho umeelezwa katika maneno kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Tunahitaji njaa ya kina ya kiroho kwa ajili ya zawadi nyingi ambazo mbingu zinapaswa kutoa. Tunalazimika kuona njaa na kiu ya haki. Laiti kama ungekuwa na shauku kubwa ya kumjua Mungu kwa maarifa halisi, kuingia katika chumba na kuweza kusikilizana na aliye juu sana, ukiinua mkono wa imani na kuzitupa roho zetu zisizojiweza juu ya yule aliyehodari wa kuokoa.
Fadhili zake ni bora kuliko uhai. Anatamani kuweka kwa wana wa wanadamu utajiri wa urithi wa milele. Ufalme wake ni ufalme wa milele. Huu ndio mwisho wa somo lisemalo, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, tunasema asante sana asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa somo zuri ambalo linatusihi tukukaribie wewe, usogee karibu na wewe, tulete haja zetu kwa ujasiri, na kwa kupitia hivyo utatusikia na kutujibu sawasawa na mapenzi yako. Tunasema asante kwa asubuhi ya leo, kwa sababu tunaleta haja zetu zote kwako. Ni katika jina la Yesu, amen.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie